A very good friend of yours, nani anaitwa nani? Guardian Angel.
Yeah, Jim Anagwanso.
Hey, Jim bana. Hey, best yangu, mtu roho safi sana.
Odifaxad.
Eh?
Odifaxad. Hiyo ndo jina yake.
Amekontrole.
Waingo Farm.
Amekontrole. Watu wamesema wamechoka.
Waingo Farm ako sawa.
Waingo Farm yuko sawa, mama yuko sawa.
Kila mtu na maisha yake. Esther ako sawa, Waingo ako sawa, they are happy. What matters in their life is their happiness. Sio happiness yenyu.
And they're actually showing you the way they are happy.
Unajua shida ya kukua public figure ni hawa watu wanataka kukupangia maisha.
Are you saying wewe ni, are you careful ama wewe ni mwoga?
I'm not, mi si mwoga. Watu wananijua hawa. I even had rumors that ni amenieka. I've heard so many things hadi najiuliza, hey. So ni zile za kukuspook so that uiongele na umweke hapo so that wamuanalyze, wamrate, wambajetie kama maisha kake. So I've heard so many things zile you choose to ignore. Because immediately unazipay attention unaanza kufight na hawa watu hawa. Hautawahi waweza because they are doing it for fun. We uko serious. Utaumia. Utaumia.
Ushai kuacha hela ikapita?
Mbaya sana.
Hela?
Hiyo, 2019.
Kazi?
2019 I think niliacha almost 10 million ikapita.
10 million?
In the middle of my scandal.
Ile 2019?
I was approached by two major brand, moja ya beer na ingine ya condom. The number of kids living with autism, it's 2 times the number of kids living with HIV and cancer combined. Not saying that HIV and cancer is a good thing, but I'm saying the stats. I follow stats, they are crazy. Kids living with autism ni wengi. The reason you don't know about it is because your friends who have kids with autism hawaongeangi. Because some believe it's a disgrace, it's a curse. Like kuna watu wanaona if I expose my kid, ndaambiwa nilimtoa kafara nipate pesa. Pesa ni kitu.
Kwani pesa kubwa umepoteza ni ngapi?
Nimepoteza doa hapa nje.
Ile tu yani, ile tu unasema sasa hii ni mfala gani nilikuwa nimefanya surely?
Like doing the wrong kuna time ulikuwa unapata do umetoka show umepigwa so mbili, 150 imeenda kwa luku.
150 imeenda kwa luku?
Mi nilikuwa na spend kwa luku mbaya sana.
Ulikuwa unapiga. Haujatutangazia siku rasmi ya kuvaa suti na vitenge tushoneshe, tuanze kuingia na mbwembo na sherehe. Ndugu yangu unacheza chini sana bro.
Mi ni ule mse nikioa.
Ama ushachukua?
Yuko.
What's up? What's up? How you doing? Mambo vipi? Unaendeleaje? Uko salama? Uko freshi? First of all, karibu sana ndani ya AMTV and thank you so much for choosing AMTV this particular day. Umeamua kwamba watch pale, probably you were just scrolling katika YouTube pale ukasema, oh, Mwakideu ndo huyu hapo, acha tu watch AMTV. Now today I have an amazing guest in the studio, a friend of mine. Tumejuana miaka mingi sana. Nimemhost katika radio, an amazing gospel artist, hatari sana. I think over 13 years in the industry right now. Probably atatuambia ni 14, ni 15, lakini hazeeki. Anatuambia pia siri ni nini, hazeeki, amemaintain, ameshikilia kama kigogo. And right now he's also a champion ambaye anafaitia masuala ya autism, anaeducate kuhusu autism na masuala ya mental health. By the way, he's a businessman right now pia, masuala ya consultancy hapa na pale. Mambo ni mengi, masando machache. Tuko naye ndani ya nyumba, HopeKid the General. I'm telling you, and he has a brand new song ametoa na best yangu King Kaka, moto wa kuotea mbali. Iko pale katika mtandao wa YouTube, unaweza kuicheck by the way, inaitwa Rise, Ryse kama sijakosea. Na ametoa tu ngoma mingi tu na Khaligraph Jones since way back, akina Guardian Angel na kadhalika. Tutakuwa tunasema naye in a short while. Kuna story moto hapa tuko nayo na yeye, tutakuwa tunaongea off air, lakini tutakuwa tunaongea sasa on air. Anyway, before I get into business, tulikuwa na Melvin Alusa kakake Bien katika studio just a few days ago. Melvin Alusa, what a show by the way. Asante sana my brother kwa kuja katika studio, ilikuwa moto sana. Alafu comments mingi pale, Lenny Bosis anasema kwamba Alex, hata mimi siku moja I will give my story. Sema this is an amazing story by Melvin Alusa. Karibu sana Lenny Bosis, by the way, unaweza kuniongelesha kwenye DM pia pale.
Ukaniambia what's your story. This is your show. Hii show ni ya kila mtu. Anyway, kuna mwingine pia pale ambaye anasema kwamba a real father, keep it up. I'm happy that nowadays fathers are actually taking care of their kids without mothers. Kudos, anasema namna hiyo. Alafu pia tuna Dorcas Ondiso anasema Melvin is such a great guy. By the way, and he's single, alisema hivyo. Nasema tu. Pia kuna Wilson Andechi anasema amazing show, nimependa sana. Pia kuna Mary Wachira anasema he's an amazing guy and a great father. As a teacher, let me say this, it is actually hectic. Receive your flowers, Melvin Alusa, receive your flowers, my brother, kutoka kwa mwalimu hapa Wachira. So straight into it, tuko ndani ya show ya leo, tuko na ndugu yangu hapa HopeKid the General. Karibu sana ndani ya Panari Hotel, my brother.
Asante sana.
Good to see you.
Asante.
Na umepiga bro.
Good to see you too. Ah, mambo ya kawaida hii.
Umepiga luku bro.
Mambo ya kawaida.
Suti imeingia kwa mwili.
Nashukuru.
Suti imeingia kwa. Unajua mimi napenda pamba.
Saizi yangu hii.
Eh?
Saizi yangu hii.
Ah, umeipiga bro.
Nashukuru.
Umeipiga. Umetoka wapi mbona wapi?
Maswala tu ya kutafuta senti hapa kule, kutafuta rent. Nikajipata niko hapa.
Lakini wewe upiga kila siku.
Tafanya nini?
Wewe upiga bro.
Fanya nini? Tafanya nini?
Bro, haubadiliki. Miaka yote umemaintain.
I know I've been getting that a lot by the naambiango hivyo sana. Hadi nilichange rangi ya nywele sasa ndio nione kama watasema oh, okay sawa umechange.
Sasa ndio umekuwa younger zaidi. Afadhali ile rangi ulikuwa unaweka ya red.
I think siri ni chai.
Siri ni chai.
Siri ni chai ya kwanza, siri ni chai.
Ehe. Yep. Hujaikata maji eh?
Ya pili, Azi, by the funny thing, I've never, sijai kuwa involved in any mihadarati, be it smoking, be it drinking, all my life.
All your life.
Not because I'm born again. It's a choice.
Oh, it's a choice.
Decision.
All your life.
Yeah. Actually in our family, wacha niweke hivi. We are four boys.
Really?
None of us drinks or smoke.
Kwani sisi tulifanyikiwa nini jamani? What happened to us bwana?
Nini?
Sisi tulifanyikiwa nini bwana?
For us it's simple.
Okay.
You see there are things that happens in our life ama tunakuanga part of that we make decision based on them. Like you see us, our late father, mzee wangu alikuwa anaburudika mbaya.
Walikuwa napiga?
Ah, mbaya. Alikuwa anapiga. So whenever you find yourself that mzae wako analewa sana, it's either you join him or hautaki kusikia anything to do na hiyo pombe. So si wote tulichagua nothing to do with it. Because my dad used to like alikuwa analewa, tunapigiwa simu amelala mtaani huko kwa kibanda fulani tumwende.
Really?
But hakuna mtu angemvuruga because alikuwa amezaa maboy wanne. Ukimvuruga si wenyewe kwa nyumba ni rende. Tunakukuta tu vile tuko.
So you guys are four boys?
Four boys.
Okay.
Me being the last born.
All right.
Yeah.
So mnaenda mnamchukua mnarudi home.
Naenda tunamchukua tunamrudisha kejani. And it was an amazing man. I think we learned so much. Unajua kuna vitu you learn ukifunzwa.
True.
Na kuna zile una learn ukiona.
True.
Mtu anaweza kuwa anavaanga red daily.
True.
Alafu tu siku moja utakuja upende black.
True. Si ni wewe huyo?
So
Nywele ya red ulitoa ukaingia kwa black.
Actually I changed my hair because of him.
Okay.
Yeah, when he passed, me mourning him, I had to rebrand, like Change my hair because singeenda pia burial ya mzae nikiwa na nywele ya red, so nikasema if I take it down itakuwa ni because of mzae.
Oh, to change your hair. Okay.
And I remain kabaki hivyo. I think it was in January this year. Yeah.
Well, that's when you decided.
For those who have been asking, mbona ulitoa red? It has nothing to do with music. It has nothing to do with the rebranding. It was to honor my late dad.
Okay.
Yeah.
And this is it, you're not going back to red again.
Sidhani ndarudi. Sidhani ndarudi hivi.
Alikuwa na issue na hiyo red hair?
No. He had no issue. Niliangalia, unajua kuna wase wengi, hey, if mzae amepass, msee anaenda anachora tattoo kwa shindano tena mwezi anza kuchora chora.
Hiyo ni mimi bro, unaniongelea kabisa. Umeniongelea directly bro.
I know.
Ama ni upako. What are you doing this bro?
I know what people do when they encounter such So mi nilijiambia sasa juu siwezi chorwa tattoo.
Niko na tattoo ya Buda hapa. Kwa nini?
Nifanye kitu hiyo uchungu tena.
Oh.
Mi tena mi ni baby boy. So uchungu sidhani ningevumilia.
Okay.
So I had to find a way. And me finding a way was let me rebrand, change my hairstyle. Mi ndio ndakuanga najua That I did this for my old man.
That's the way you're going to honor your dad.
Yes.
I love that about you. All right. So ali aga akiwa na miaka mingapi?
Kijana mdogo ule, 64.
Oh, 64. Eh, kijana mdogo.
Kijana mdogo ule.
Kijana mdogo tu. HopeKid, mpaka leo hii bro, haujatutangazia siku rasmi ya kuvaa suti na vitenge tushoneshe, tuanze kuingia na mbwembwe na sherehe. Ndugu yangu, unacheza chini sana bro.
Mi ni ule mse nikioa.
Ama ushachukua?
Yuko.
Oh, yuko.
Nikifanya officially, nitaipost after 3 months ama at the end of the month. Ushaiona ile ya "It has been an amazing month"? So nyi mtajua tu ilihappen hiyo mwezi, lini hamjui. Because I try to keep things that ni zangu ziwe zangu, si zetu. Because if I don't make money with my relationship, people have no business knowing about it. It's not a secret, it's just a private life.
Why did you choose that?
Because one, hii life yetu, so many things happen. Utaamka kesho tu patane na story yako. And mostly when you love someone, you try protecting them from what might be thrown your way, because whatever she does, she's a businesswoman, whatever she does, then mimi masaibu yangu ya hii entertainment yetu ya Kenya ikuje tena wakuje na mambo 1 million, then she's gonna get tagged along. And I don't want that for her. Nataka if anything happens, ye maisha yake inaendelea. Hii ni vita yangu, ndapigana nayo. Juu, kuna vita ukiingiza mtu nao, because she's supposed to be a support system.
I know.
So now support system yako pia anatandikwa. Sasa inakuja inakuwa ni nyumba moja ikaliki.
Inakuwa ngumu, bro. Inakuwa ngumu bro, inakuwa ngumu.
So acha mi nitandikwa huku nje, ntadeal nayo kisoja.
Talking about kutandikwa na mtandao, na mtandao imewaka sana of late.
Mbaya.
Mtandao imewaka sana of late, imewaka sana bro.
Mbaya. Mbaya, mbaya.
What is happening? What is happening? Ukiamka asubuhi hivi, the other day I just woke up in the morning, naona Terence ana trend bana. My brother Terence, I really love Terence na bibi yake. Ni watu wangu wa karibu. Yani nawapenda. Alright? These are people I love. Njugush na Cele nawapenda tu. Bure tu. But after Njugush na Cele, tena naona Terence tena ana trend pale. And he's on a holiday, I believe. I'm seeing him enjoying his time with the wife. Huku nyumbani ishawashwa.
Nyumbani nayo inawaka daily.
Boss. Eh?
Mnafanya hadi watu wajaingia kwa ndoa waiogope. Because now the role models are not role modeling. Role model our model anymore.
Usiogope lakini ingia bwana.
Those are the dangers of putting your life ikuwe business ya kila mtu. Mimi sidhani ndawaijikuta whereby I learned my lesson, it will never be people's business. Wewe ulinijua juu ya mziki. Let's stick to that.
Hapo tu.
Tuache maneno mingi, tuache maneno mingi.
Hapo tu. Aba you're a public figure bro.
Hiyo ni mimi.
Chai muhimu. Tea.
Si sisi. Si mimi na mimi. Mimi.
Si sisi.
Si sisi, ni mimi. Mambo yangu hiyo ya entertainment nini, being in the public, being everywhere, being seen. That's how I earn a living. I have to be there. But she does not earn a living doing that. So acha afanye mambo yake.
No, but at least I would say at least, for Njugush, for example, and Cele, all of them were making money. Yani Njugush alisaidia Cele pia kagrow, wakakuwa brands wote wawili. I think all of them walikuwa nasaidiana. They were complementing each other. The same thing with Terence and all of them are complementing each other na wote wanapata adverts na kadhalika, wamekuwa influencers. Na pesa inaingia katika nyumba moja bro. Na inasaidia.
Inasaidia.
Inasaidia bro. As a celebrity, HopeKid, wewe ni big name. Mama pia akiingia pia ana grow, anakuwa big name.
Yeah, kwa sawa.
Zile adverts za family nini na nini, zingine za kina mama anapewa. You know?
Yeah, kwa sawa. I even had rumors ati ni amenieka. I've heard so many things hadi najiuliza, hey. So ni zile za kukuspook so that uiongele na umweke hapo, so that wamuanalyze, wamrate, wambajetie kamaisha kake. So I've heard so many things zile you choose to ignore. Because immediately unazipay attention, unaanza kufight na hawa watu hawa. Hautawahi waweza because they are doing it for fun. We uko serious. Utaumia. Utaumia. Utaumia.
For them, they're having fun.
They're having fun.
Na wewe uko serious.
Like mi nimekuwa na wasee, msee anakaa kwa comment tu kitu tu serious tu, au jamaa anakuanga mtiaji mbwa eh. Unakuja unamuuliza, "Bro, rada ni gani? Kwani nishai kukosea? Hebu niekee namba hapo kwanza nikuwekee 200 ukunywe chai, najua umejam." Anakudm, "Ah bro, hata ikuwa serious, alikuwa nakuchokoza tu." So ikanit watu kumbe wanatakanga washow attention. So they are never serious, them they having fun, looking for attention. Sasa we unataka kureply ukiwa serious, bro, utawashinda.
Hautawashinda because wana have fun.
Akiita mabeste zake wawili watatu, watakuteremkia hapo, utatoa hiyo post.
And in fact that's what they want.
Ni hiyo.
That's what they're looking for.
Ni hiyo, because wanaamka asubuhi wanatafuta nani watatroll, tumemiss nani leo, tuanguke na yeye.
Hiyo back and forth.
So me, if you come to me with that energy, ndakupatia energy tofauti hadi ufeel guilty.
But I'm seeing there are people who are actually managing it properly. Na napenda a very good friend of yours, nani anaitwa nani? Guardian Angel.
Yeah, Jim Anagwanso.
Hey, Jim bana. Hey, best yangu, mtu roho safi sana.
Odifaxad.
Eh?
Odifaxad. Hiyo ndo jina yake.
Amecontrol.
Waingo Farm.
Amecontrol. Watu wamesema wamechoka.
Waingo Farm ako sawa.
Waingo Farm yuko sawa, mama yuko sawa.
Kila mtu na maisha yake. Esther ako sawa, Waingo ako sawa, they are happy. What matters in their life is their happiness. Sio happiness yenyu.
And they're actually showing you the way they are
Unajua shida ya kukua public figure ni hawa watu wanataka kukupangia maisha. Wanakwambia tunaona ungekuwa na so and so ama huyo tu uko naye mungefanya hivi, ingekuwa sawa. Pangeni yenyu, wachaneni na ya watu.
So are you saying wewe ni, are you careful ama wewe ni mwoga?
Mi si muoga. Watu wananijua, mandugu zangu wanajua mi si muoga. I'm just careful. Because there are some matters and topics and discussion.
And you're doing it for your partner.
Zenye ukisema uanze kufanya, you have to be very careful. Because if you wanna live in from something, you have to protect it. Because now the choices you are making, they are not based off your mouth alone. You are feeding so many mouths. So many brands are looking for reputable images ama brands ama role model to be able to partner and project whatever they are pushing. So they are also very careful on who to work with. Me, I work mostly with kids. Mostly mi na work na watoi. So for you to trust me with your kid, I have to be upright. Nafaa kuwa hivi.
Umenyoroka.
Nikianza mambo mingi tena hata utaki watoto wako waseme tunaenda event ya HopeKid ama utaki kusikia HopeKid ako shughuli fulani ya watoi. So sometimes you have to be very disciplined, not because you can't do all these other things. You have the freedom. But again, the bigger picture is if I lose, how many people are losing? Niko na so many people wananitegemea. I cannot afford mess up. Miwambia msee, hii ningependa kufanya but for now wacha iende.
Unaiwacha ipite.
Wacha iende.
Ushaikuacha hela ikapita?
Mbaya sana.
Hela?
Hiyo, 2019.
Kazi?
2019 I think niliacha almost 10 million ikapita.
10 million?
In the middle of my scandal.
Ile 2019?
I was approached by two major brand, moja ya bia na ingine ya condom. They wanted to run with the situation I was in.
10 million ilikuwa hapa?
Kwa meza. 9.5 safi.
10 million?
Safi kwa meza.
9.5 million?
Safi.
Ndo hii?
Eh.
Alafu?
You see, the calling was bigger than the money. Because hiyo ni do, unajua ukishaiweka kwa kichwa yako, wacha nichukue sitawahi pata kama hii. Ni hivyo. Hata Biblia inasema as a man thinketh so is he.
Hautapata ukweli.
Hivyo tu vile unafikiria. You see, we are, si ni results ya what we think. Ukiamka leo na ujiambie unarudi home na kapaso, trust you me, utarudi nayo. It's what you program your mind to do. So hiyo time ningechukua hiyo do ni ganji fiti, maybe it would have been the end of me making money. Ya kuna ile msee asema, "Ah, wacha nichukue hii ni hepe, I don't know about tomorrow." Nobody knows about tomorrow either way. Na mi nilikuwa najua it's not the first time I'm going to touch that kind of money and the last time. So hiyo do eventually down the line itakam. So it's never about the money. Si hata nilikuwa na option ya kuacha gospel, mbona sikuacha? It was the perfect reason for me niachane nayo. Sema hiyo gospel yenyu kwendeni nayo kwa hata haijanilipia bills. But again, because wale watu wananibash, they did not call me.
Ukashikilia.
Me, I was called by God to do this thing.
It's true.
And he provides and he has been faithful na amekuwa akiprovide.
It's true.
So Is that person when I call on to nikiwa kwa ngori. I think kwa song yangu na Khaligraph kuna one of my favorite line nasemanga, "When they are calling their friends, I'm calling your name. I've seen power in your name." Like most of time tukiwa kwa ngori si upigia mabeste. You pray, naambia God, "Hey, kuna ngori, naweza penda hii ngori sikue." So mimi I have to be like this. I'm not trying to be perfect, but I have to.
Heshima, bro.
Nashukuru.
Heshima, bro. Ah, heshima waila hiyo nimekuheshimu, bro. Hey, hiyo ni kuunderstand calling yako kwa level nyingine tofauti. You are on another level. Hiyo ni understanding nyingine si ya kawaida, bro.
Because you have to be I could have been selfish. I put my needs in front. Si hiyo time nahitaji kulipa rent, there are no gigs, I need to sort out home, but now
Then unajua branding na ambassador, ukipiga kazi nzuri, unajua inavukwa next year, maybe next year, maybe, I've seen some brands zimeshikilia celebrity for years.
But the thing with vitu za dunia zinanga surety. You might think you are gonna hold it forever for the next 5, 10 years. Tomorrow they'll find someone better than you.
Mwenye another trending story.
And then they will wakuache hapo. So you have to put yourself in a place where you understand that the calling is bigger than the money, than whatever is being offered, than even me myself.
Have you ever regretted?
Kuna time nilipigwa na regret, kuna time nimesota. Unajua hiyo by the time inafika August hiyo 2019, ah, nilikuwa mbaya. Nimesota hadi kidogo nianze kupigia hii mbogi. Ile ganji iko. Naona nikimake up mind nataka hiyo pesa. But then again, God alikuwa na provide. Like for me, my church, Life Pool Chapel, big up Bishop Welly Odendo. During that time, I think church yangu ilinishikilia mkono sana in a way that they were even paying my rent. Bishop ananiuliza, "Hey, umedishi, uko na food, do ya shopping?" Sometimes nikienda kuchill nao ananidrop mtaani. So me and my bishop anakuanga ni morio. Ni boys wangu mbaya sana.
All right.
So that's one thing that I always like to tell people: have a church that knows you, supports you and stands with you. You cannot say wewe ni mwanajeshi na ujui nchi unapigania.
True.
So as a Christian, know that you are a soldier. So your church is your nation.
All right.
Ama your religion, your Christianity, your faith.
All right.
Stand with it. So makanisa zimeharibiwa jina for a few times, but kuna zile legit. So if you find yourself having a legit church, man, shikilia.
Church ilikushikilia kabisa hiyo time.
Ah, church yetu ilinishikilia mbaya sana. Mimi bishop wangu tena ni badman. Wale wanajua Bishop Welly Odendo wanamjua.
There's something that normally happens in church, especially kama wewe ni leader kanisani, alafu bahati mbaya upatikane katika noma fulani. Most of the churches huwa unaitwa mbele ya kanisa kuconfess na kadhalika. That didn't happen to you?
Not really. Because one, I had a private conversation with my church elders, basically bishop wangu, Pastor Mniu. Nikaa chini tukahave a conversation. So it was a gentleman conversation of how we're gonna proceed because we have to stand with one of our own. Hii hata sasa atatoa mambo ya kanisa, sasa ni wanaume. We have to stand with one of our own. And many churches nowadays, they don't do that. That's the reason unapata many Gen Zs don't go to church nowadays. Sunday ukiingia town, wamejaa town wanapiga picha. Mbona waendi church?
True.
Because church zina judge watu harshly. During that period nilikam kuunderstand there's a line that I think ilinimakia sense that time, that churches preaches about forgiveness, but the church itself, it's not forgiving. Nilikuwa naenda church nafukuzwa. Kwani nimefukuzwa church ngapi nikienda show? Unafika kwa gate, au nani HopeKid hapandi madhabahu. Gate, zungushwa, unaenda umefukuzwa church mara kadhaa.
What?
Hiyo time DJ Cream, De La Cream, big up DJ Cream, mori wangu sana. Anipigia ananiambia, "Bro, unacheza klabu fulani Kiambu Road, come, come, come ujibambe."
So hiyo time watu wa dunia mazee wana show love. Hadi unakaa hivi unajiuliza ama niko side mbaya. Unajua kuna ile
Kanisa nayo ina show hate bwana.
kanisa imeshika mijeledi ripa.
Haizi panda madhabahu.
Ah, pandi madhabahu yetu. But hii pande ingine, hey, kuja bro, tutakushikia mzinga, kuja nini.
Kuja.
And then it can hit. You see, church is somewhere you go ukiwa yuko sawa. And then unafaa utoke uko sawa.
True.
But it is not like that. Church ni place hata sometimes, and I'm not criticizing all churches, some utaenda tu hata uko sawa utoke uyuko sawa, uende uyuko sawa utoke ukiwa mbaya zaidi. And it happens because also them themselves, they are dealing with their own personal issues as a church. And hiyo time nilijiuliza kama mimi ni Hope Kid, I'm a very big brand, nafukuzwa church because of story. Now what about our matini? What about these Gen Zs, these youths that want to go to church? So kama mimi wanadeal na mimi hivi, hawa wenye wajulikani
Watadeal nao aje?
si wanadeal nao aje?
Yes.
Because there is a reason they are not in church. Because they are not accepted the way they are. You see, you don't have to change for you to find God. You find God and then you change.
It's true. It's true.
But now church zinataka uchange ndio come. Unataka ukiwa sawa.
Some church, not all the churches, of course.
Some, of course, you're not speaking about all. Some. And these kids have interacted with them. Hata wanapenda God. But hawaacceptiwi vile wako kwa hizi church. So the only thing ni nini, mi nitaomba, alafu mimi nitaendelea na maisha yangu. Same thing imekuwa ikihappen, unapata them difference ya generation yetu na hii generation ya saa. You see, us, we used to calculate certain moves before we make a decision. Na eliminate consequences, if this happen, nini itaendelea, nini nini. Hawa wanafanya, wana deal nayo vile inakam. Kwanza tufanye, tutadeal na consequences baadaye.
Baadaye. Kesi baadaye.
Kesi baadaye.
People's Party kutenda, kesi baadaye.
Si kwanza tulikuwa tuna kesi. Alafu sasa ndio tuifanye.
Kweli.
So wameendelea So knowing you're dealing with such a generation, you're supposed to be very careful because one, si mafala.
Hao ni kesi baadaye.
You see, the problem is most institution ama churches zinaona watu hii hawajui kitu ni mafala. Bro, watu hii si mafala. They know what they are doing. And they are, wamesema they will not allow you utubebe ufala.
True.
Whether ni church, whether you are our relatives, they are calling people out. Unajua sisi ilikuwa ni nikiona uncle yangu anakoseanga my mom, hata sitaiongelea story, ndainyamazia tu, ndamchukia kwa roho.
It's true.
Hawa wataki kujua story.
Hawa nakwambia boss.
Hapo hapo anakwambia nyi watiaji mmekuwa mkisumbua mama yangu, mmekuwa mkifanya hivi. They deal with them.
Have you seen the video juzi juzi Gen Z akinyorosha watu kwa matanga? Anasema mnasema nini na hata hakuna mtu mmoja alikuja kumtembelea.
I saw. I saw. Now, imagine.
Anawataja wote, auntie, uncle, nani, msijidai mnalia hapa, mnalia nini na when she was sick nobody even cared.
So That's the generation we are dealing with.
And it has happened. I've seen a lot of matangas Gen Z wananyorosha watu kweli kweli.
Because unajua si tulikuwa tunajiekea because of heshima yenye wazazi walitufunza, you're supposed to respect your elders, treat them.
Kuna kauoga fulani uko nako.
Hawana hiyo uoga. Like amegrow up akiona ukitreat madhake ufala, amegrow up akiona ukitreat budake ufala. Then whenever you're in trouble, you're coming to their dad. So amejua you have always been taking advantage of our dad, our mom. And then when we need you guys disappear. They will call you out. So you think in churches they will not call the pastor and the bishop out?
They will.
That's why they've been locked out. Ndio maana wako kwa street on Sunday.
It's true. It's true.
And kuna watu wamecapture the hearts of these people and they are preaching the message that aligns with them na wanasema ina make sense.
It's true.
People like Mr. T. Big up Mr. T from Limuru. Big up Mr. T. Then there is this guy called Pastor Damon Shunet. Anakuanga hapo Taule mwenye ufanya Gen Z Love Jesus. The Gen Zs wanajanga kwa shughuli yake mbaya because asha understand these kids are moving like this. You see, you have your own God. And there is a way you communicate to your God. There is a way my generation communicate. And then there is a way these guys are communicating with their God.
True.
So now the biggest problem is wewe unataka wa communicate na Mungu vile wewe una communicate now.
Kama mimi.
And it will never happen.
Haiwezekani. It will never happen.
Unaambiangwa, we call them spiritual babies. You see the way unaweza okoka leo, alafu nikuambie kesho God moves mountain. Namka unashindwa Kilimanjaro haisongi. Ah, nyi mnanidanganya, God amovingi mountain. So those are the things of the spirit. And people don't understand them. People are new into salvation, ndio tunawaitanga spiritual babies. You have to come down to their level. Like sai nikikupata na mtoi wako, let's say ako 3 years old, hata naweza shindwa kwani Mwakideu wafala nini? Juu the kind of way unaongea na huyo mtoi ni ile tata toto nini, like umeshuka kwa level yake.
Yake.
Mbona umwambiangi buda wagwan? Mbona umwambiangi hivyo?
Oh, niaje?
So the church has to come down to level ya hawa Gen Z, wa develop understanding pamoja. Then watakam church na wataserve God. But ukitaka sasa hawa wakuongeleshe kama mtu mzima, warelate naye kama mtu mzima, hapo ndo kuna hiyo disconnection.
Hapo ndo inakuwa noma kabisa. Talking about your relationship with kids and what you're doing. We ni mtu ambaye pia unaangalia masuala ya mental health, masuala ya autism. Tell me about that, my brother.
Autism.
Kuna biskuti pia hapa.
Nitazitandika hizi hata mtashangaa.
Zitandike tu. Hii ni team chai.
Autism, I work with Autism Lights. So basically we've been championing for awareness. Watu waweze kujua kuna issues za autism, kuna cases za autism Kenya. And the cases are very sad. Like stats zilikuwa zinasema previously, I checked that the number of kids living with autism, it's 2 times the number of kids living with HIV and cancer combined. Not saying that HIV and cancer is a good thing, but I'm saying the stats, now follow stats, they are crazy. Kids living with autism ni wengi. The reason you don't know about it is because your friends who have kids with autism hawaongeangi, wamewaficha. Because some believe it's a disgrace, it's a curse. Like kuna watu wanaona if I expose my kid, ndaambiwa nilimtoa kafara nipate pesa. Because there is no known cause of autism. Also there is no cure. There is no known cure. So watu wana resort to kuficha watoi. Then unapata
Umesema that number is actually almost the same as the people who have cancer and HIV
it's high. It's high. People living with cancer and HIV combined.
Combined.
It's high. Now, it does not look serious now, like itatu affect as a country ama as a nation ama economy yetu. But now give it 20 years. Washakuwa watu wazima. We are, as a nation, tuna rely on them to pay tax na tusukume nchi mbele. So how are you gonna tax people who are not okay here?
So what are you doing about it, bro?
So in the next 20 years it's gonna be bad. Hata hizi madeni tunaambiwangwa sijui tunalipa in 20 30 years, zitalipwa na nani? So the only way to act is now. Like how many national facilities do you know zenye ziko na wing ya autism? How many schools, national schools, be it primary or high school, do you know zenye ziko na one classroom ya integration ama yenye na deal na kids with autism or any other special needs? They are not.
Are we at that level where we actually need to have classes?
We do, because early intervention is what is gonna help us. Like ukishajua mtu wako ako na autism mapema, ufai kumweka na watu wengine wenye wako na autism.
So let me
You look for a school that offers integration, ajipace na watu wako sawa. In that way hata mind yake itaanza kudevelop vitofauti. Ataanza kuzoea watu, anaweza anza kufanya vitu zenye society na consider normal, which is the best way to go. Because medication ya kuwa calm down, kudeal na symptoms zao, whatever they are going through when they're throwing tantrums, it's very expensive.
All right.
The cheapest is finding a solution or finding a nutritionist mwenye anaweza kusaidia kuweka watu hiyo on a diet so that it lessen your spending. But parents with kids with autism out here, bro, watu wanakapitia.
Na imefikia bado naongelea kuna wazazi ambao wanawaficha. Kuna wazazi ambao wanawaficha na ni wengi tu.
Hata watokangi nje, wamefungiwa kwa room, because akitoka nje ende kucheza na watu wako sawa, the way he behaves, hata wanaweza ona ni madharau ama Some kind of way. So anaweza toka nje tu tena ende apigwe juu ana wanasema huo ana adabu, because symptoms zake za hyperactiveness nini. Sometimes anatoka nje, so mi kumfungia, mzazi anaona I'm trying to protect my kid. Akitoka kule nje, the world is harsh. Atatoka tena ende atandikwe, sijui amebehave a certain way, because they don't know. Society haija normalize autism kwa street, so they don't know. So,
So it means we need to educate people, educate parents and society in General.
people need to be educated. The society, I've been doing that, I think, from 2017, 20, late 2017. Been championing for autism, been trying to push policies.
Nini ilikumove huko, bro?
Niliendanga place fulani Maralal, huko ndani, huko interior. So mi nilikuwa nimeenda, nilikuwa na act hizi plays za church, hizi Heaven's Gate, Hell's Gate, bla bla bla. So nimeenda huko acting. Then hiyo time kulikuwa na cases mob za, unaona kwa news kuna mtoi fulani kwa boma fulani anafungangwa na chain kwa mti fulani. So those cases were many. So when I was there, same thing was happening. So kulikuwa na hizo makesi, like kuna mtoi tu kwa boma fulani, asubuhi akiamka yeye huenda anafungwa kwa mti fulani. So atapelekeangwa breakfast hapo, atapelekeangwa lunch hapo, ikifika jioni ndi anaingizwa kwa nyumba alale. So I was curious to know ni nini inaendelea. So kwa kila boma unapatanga kuna ule mtoi kijiji ilisomesha so that aweze kuinterpret the world to them. So I met a certain guy tukikunywa tu chai tu base huko kwa uto tu town tu hoteli twa town. So I was curious, nikauliza nini inaendelea na watu hufungwa kwa miti. Then akaniambia kuna condition fulani kanaitwa autism. This conditions happens to be, people don't know about it, they don't know the cause, but kuna myths zinaisurround that, oh, familia ilimtoa kafara, oh, sijui nini nini. So huyo mtoi anafungangwa hapo. I think recently people saw when Erico went to rescue a certain kid mwenye anaekangwa kwa cage fulani nyumba ya kuku. Because watu hawana knowledge ya how to deal with it. There are no plans laid by the government on if you have a kid with autism, these are the procedures, ama unampeleka hapa. Hakuna facilities za kuhelp take care of them. People are not aware, people are not coached, trained, watu wajaweza kuunderstand. Because wewe kutoka home umeacha umeambia mboch ama house help, make sure mtu amekula ameshiba. Anafeed all the wrong things zenye ziko out of the diet yenye anafai kuwa anafuata. By the time unafika jioni, mtoi sugar level zake, hyperactiveness, unaingia hivi ndio kwake kumekucha. Mtalala kwa hiyo nyumba, mtalala.
Mtalala.
Juu amepewa wheat, amepewa red meat, nini, all the wrong things that are supposed to be in his diet amezikula during the day, because you don't know or you ignored. And you ignored also to inform your housemaid that huyu mtu yako na hii condition ni nini, this is the diet from the nutritionist, let's follow this. Hamkufanya hizo vitu zote. So it comes back and bites the whole society, because as a nation after 20 years, mi naenda tu nikiambia tutakuwa mbaya.
After 20 years.
After 20 years hawa watu wote watakuwa wameclock 18 plus. So tunawategemea walipe ushuru, hizi vitu zote, tulipe madeni, tufuel economy yetu. But nao wenyewe hawajiwezi.
Wanatutegemea sisi.
Na sisi already tuko wachache juu kuna nusu imeenda kwa baba. So it will be bad. So if we can create awareness and education program for people to be able to know about autism, I think if anyone knows, that will be good.
I know.
Because kama wazazi wako na watu wako na autism wanatakanga tu kila mtu ajue about it, that there is a condition called autism and this is how you're supposed to interact with them.
I love it. All right.
Yeah.
Wow, interesting. Another thing you're doing right now, which I like so much, is the whole issue of mental health. It's a big issue in the country right now. It's happening, bro. Watu wengi wana struggle. Depression is becoming real squeezy. And a lot of people have a lot of reasons. Everyone has a reason why they are going through what they're going through. Lakini depression iko real. Swala la mental health ni reality leo in Kenya ile mbaya.
Bye.
Na there are so many issues. During your time, ukiwa na ongelea hii story, umepitia nini na nini na nini? Nini ilikufanya mpaka ukaanza kuichukulia serious kabisa?
One, kila mtu, mi husema kila mtu ni kama gari. Kila mtu ako na ka check engine kake.
Yeah. Check engine.
So the more unaka ignore, Kanaendanga siku moja Unaenda kwa mechanic anakuambia hii block mzima imeenda, tununue engine.
Mafuta inaisha kabisa. Eh, inabidi engine yote.
Tununue engine yote. So those are the cases Unasikianga mtu ameamka amedunga partner wake na kisu.
Engine imechapa. I know.
Na amedunga, amemaliza watoi, familia, nini. Ama mtu tu amejirusha on a moving vehicle.
Juzi nimeona mama amenywesha watoto sumu, sijui, alafu ye mwenyewe pia akaji
Because watu wana fight some heavy battles on their mind, and then now we are living in a digital world. Kila kitu iko kwa mtandao. Now the dangers of mtandao is people don't know what's true and what's false.
True.
Again, there is AI. So, watu wajui kweli na uongo.
Kweli.
So there's a story tulikuwa tunapigana King, whereby unapata wewe unajaji maisha yako na maisha yangu ya mtandao. Umeona nimepiga picha moja hatari, nimepost. Nataka wewe utafute hiyo nguo ama hiyo uende ufanye kitu kama hiyo. Not knowing nilipiga picha kaa 58. Hii yenye nimependa ni ya 55. So unajudge take one yako na take 55 yangu.
It's true. Hey. Hey. Unajudge take one yako na take 55 ya celeb fulani.
Because Unajua whatever we are battling, whatever we are going through, for us to achieve this kind of status, kuna roots.
True.
People don't see the roots.
They see the end result.
Wanaona the result. Kamti kame bloom ni ka green. Hawaoni huku chini roots zimeendaje. Because mi husema treat life yako ka mti. Yeah, mti umea na chini na juu. It's the only thing that grows chini na juu.
Yeah, chini na juu,
Same thing, hata ukiflip vile iko chini iko hivyo juu. And mti ikimea imakingi noise. Unastukianga, ah, na ni kubwa. So people who are making progress in life, that's how they are growing. But then again kuna noise makers kwa mtandao. So tumewekwa in a place hatujui ya ukweli na ya uongo. Juu ya uongo nayo inapiga kelele, inajua marketing. I saw somewhere somebody wrote that society imeenable lies to be the new form of marketing. Like nikikudanganya nimebuy Range Rover, it's marketing ya brand.
Marketing, yes.
Now sijui inaeka watu wangapi pressure Umeget?
kununua Land Rover. Kwenda kuchukua mkopo na kadhalika.
Now nani wako kwa mtandao?
When in reality ulikuwa tu na hype kayad fulani.
Nani wako kwa mtandao? See, it's the younger generation.
It's true.
Most people wanaspend kwa mtandao ni watu wako below 30 ndio wako wengi kwa mtandao. So mimi nimeamka niko 25, nimepiga picha na G-Wagon. God is good. Hata sijasema ni yangu. Nimepiga tu, nimeshika KD, God is good. Caption ni God is good. Wewe unaanza kubeat yourself down as if you are a failure to the society.
Unaona ma congratulations pale.
because of a picture. Unaanza kuona, ah, mi ni failure, vijana wadogo hapa.
Jalango ndugu yangu juzi amechukua ya 26 million.
Vijana wadogo wamechukua hizi. Sasa unaanza kujiuliza ni nini unafanya wrong. Again, focus yako ina change from goal yako. Now you want to compete, you want to attain a certain status that you don't know huyo mtu amefanya nini ndiye aipate, and you don't even know if it's true. Mtu apiga tu nyumba tu kwa mjengo fulani, anasema God is good tena. Hey, vijana wadogo wanajenga. Then unaanza ku lose bidii ya life, achieving things the right way, because shortcut imekuwa glorified mbaya.
True. True.
Nobody wants to take the long way.
Talking about that shortcut kuwa glorified na vijana, especially young people, kutaka hiyo life hiyo, kuonekana wao pia wapo. I want you to talk about this thing ya watoi, especially madem, kudai kwa Airbnb. I know you've seen a story right now. Which is trending on social media. It's just a university student who traveled 85 kilometers from Murang'a University to Nairobi to meet this guy for the first time. For the very first time. From university, 85 kilometers driving. I mean, kwa gari, I'm sure ni either ni mathree, I don't know how she came. But 85 kilometers coming all the way to Nairobi to meet this guy, to go out with this guy, and then eventually Kwa Airbnb, and then, that's the last time.
Kwa ndio the last ride alichukua.
What do you say about that?
One, our condolences to the family zenye enye ililose huyo the daughter, the girl, and we do not condone any form of violence towards any gender.
True. True.
No one should be putting their hands on anyone.
Yeah.
I believe we can sort everything by kuongea.
True.
Tukishindwa kuelewana, tuachane.
Yeah.
Let's not force issues.
Yeah.
And we are praying that justice take place and the real culprits waweze kushikwa.
Yeah. True.
And it's a sad time we are living in because, as I said, men wamegrow in a society ama kwa society whereby men have been bottling things up. So kitu kidogo tu inatumikanga ka trigger point. Na story tulikuwa tunapiga na boys wangu, nawaambia kuna watu walipigana kwa nyumba vibaya sana, but wakiulizwa wanapigana juu ya nini, hakuna huyu mtu akiulizwa, "Wewe unapigia huyu juu ya nini?" hataki kusema. Au mse anakuanga na ufala sana. Okay, ufala gani unampigia? Huwezi kuwa ati juu ako na ufala unampiga. So what happened ndio hii fight ianze? Then kuja kufuatilia hii story, walikuwa wanakatana ndizi.
Oh, wanaganyana ndizi.
So kuna mtu alikata yake ni kubwa, huyu mwingine akafeel hapana. So you see, the ndizi was a trigger point. We umekwanga tu na issues, umebottle up, umeshindwa kuongea, so ulikuwa unatafuta tu trigger point ya kubust. Because a friend of mine, Abel, alikuwa anasema alienda Kamiti prison, is it Kamiti or so, a certain prison. Then kila mtu akona the same story, anakwambia, "Buda, tu kitu ili nikujia tu, hata sijui nini tu, kitu ili nikujia tu nikajam, nikareact."
All of a sudden.
Because we have been used to bottling things up, we don't talk.
Oh, haikufanyika tu hiyo siku.
Haikufanyika hiyo siku. Zimekuwa Ni issue zime build up, zime build up, zime build up until sasa ikafika mahali nikipatana nawe kwa lift nikukanyage kiatu ni vita.
There's a build up.
Hata watu wakikuja wanauliza, "Shida ni nini?"
Hata kuna ile, pole bana, pole.
Hakuna hataki kusema juu hata yeye sahii asharudi back to his senses, ana feel it's ni aibu sana.
Anafeel ame overreact sana.
Like alinikanyaga kiatu na bro, ungepanguza tu tuendelee, amekuambia pole. So it's build up. So what we are encouraging people on a mental health journey is talk. Hata kama siwezi kusaidia, niongeleshe. A problem shared is halfway solved. Just talk. Find someone, talk to someone. We know we are living in a society whereby unaogopa kushare na msee alafu muone jioni, so, "Hey guys, I have tea," aanze kukupeana kwa watu. So we are living in a society mali we don't trust people with certain information.
It's true.
And I always tell people, huwezi kosa rafiki yako mmoja mreal. Hata kama hata kusaidia, mko kwa hiyo ngori mnasuffer na yeye, at least mnashareanga ngori zenyu. Because me believe when you talk about it, umeisolve nusu. Same concept of tunaambiangwa, when you have a dream or a vision, write it down. Hatujaijua mbona tunaambiangwa tuandike. Like tunasema si ni cram tu. Sini yangu naijua, nafai kubuy gari by December.
Write it down.
So si need kuandika nafai kubuy gari. So we always encourage to put it down. Because every now and then you come check uone, ai, nimetick, liandika ndabuy ka carpet, nimetick. Same concept. Kam niambie ni aje HK. Manze niko kwa ngori, sina rent. Naweza kuwa siwezi kulipia hiyo rent. But ndakusikiza, I might be able to offer solutions ama ways on how you can get money, but not from me directly. So just talk to people. The reason watu wanapitia vitu mob wanapitia is because they are not talking to people. So kila mtu anatembea hapa nje ako na check engine.
You cannot walk alone.
So hujui inaenda kuknock lini. So if you can reach out to someone, reach out to them, talk to them. The only person anaweza kutoka depression tunaambiangwa ni wewe, but if you can talk to someone, I think maboys hutoana kwa ngori.
Best yangu mmoja alikuwa anasema, when you go solo, you go so
low. And it's true. It's true.
Na inakuwa noma sana. So siwezi kuacha utoke because you have a brand new one right now. There's a brand new song. Piga na King Kaka. Jamaa mmoja namheshimu sana.
Ndugu yangu ule sana.
Anapiga yule anapiga hii Nairobi kweli. Mara yuko kwa film industry, mara yuko kwa King Kaka bwana, mara Colosseum, the Colosseum.
Lakini hakunialika ya mwaka huu.
Hakualika.
King Kaka ataacha hizo.
I think ni vile
Wajua ile last time ya kwanza alinialika, nikapiga pamba kumshinda. Akaogopa nafikiri kunialika ya pili.
This time alikuwa ana invite tu watu wanavaa maflare. We ni kama una flare, we bado unavaa hizi.
Akasema
So we ulikuwa mbaya. Yeye anacheza na watu wa maflare.
Aflea na stava. Aflea stava. Aflea hiyo ya bwana.
Anadili na watu wa maflare yeye sahi.
Miaka yangu hairuhusu bwana. Miaka yangu hairuhusu bwana. Acha niweke heshima kwa miaka. Mimi ni baba, niko na familia.
Flare haiwezi.
Flea haiwezi hiyo.
Bell bottom.
Bell bottom haiwezi. Hiyo bell bottom watu wanapiga siku hizi.
And it was an amazing event.
It was. I saw the photos. That was a good one. Uzuri wa King Kaka, the standards.
Akona flare za rangi zote. Standard.
Anaika standards.
You have to. Because you never know who is watching.
Yes. Yeah.
That's one thing I tell people. When you're doing something, manze fanya na roho yote.
Yeah. True.
You never know who is watching.
I love that. I love that. We see King Kaka.
Mimi unanipeanga sijui shughuli kidogo. Bro, ndaifanya na mafinyo, ndaiongezea mbwembwe hadi ushindwe. Na kwani tulilipa ngapi?
Useme,
Mimi nao sifanyi juu yako. I'm on to the next client.
juu yako wewe.
Mi nao niko kwa huyo mwingine next.
Yes. Wewe uko next.
Kitu ataona na kufanyia wewe, akikuja hata negotiate.
Yes. I said, I want that guy.
Hata negotiate. So whenever I'm given a task, I think the biggest alafu nilikuja kurealize I think one of the biggest thing na struggle nayo ni immediately umeniletea shida yako naifanya shida yangu.
Yeah. You do it for the next client.
Sasa nataka kuisolve nikaa yangu. Na mi siwezi jiangusha. Natakanga kuipiga kabisa vile inafaa.
Unaipiga, unaiua.
Mbaya.
Napenda.
So that's it from me.
How was your experience doing Rise with King Kaka?
One, I did the song. Nilimcall nikamwambia, my G, I'm doing a mental health song. I'm trying to reach out to the youth because as much as we talk, nobody puts it on music. And music is the easy way to access anyone.
True.
Like mziki ubeba kila mtu.
True.
So nobody puts whatever we are going through on music.
Okay.
So nikamwambia, me, I have an idea. Yes, we are doing music. We are doing music and one thing ningependa ni sitaki kukuita kwa kolabo tu ya anyhow. Nataka nikuite tuongee na vijana. Let's talk to the next generation.
Okay.
How can we put this thing in music? So while I was looking for someone also to do the verse, kichwa yangu sana ilikuwa kwa King. Because one is a reputable brand and ni mtu credible.
Yeah.
Ni mtu akiongea kuhusu issue fulani mnataka kumpea attention. Mbona anaiongelea?
Yeah.
So it's a song that haingebeba to anyone. So I had to like tailor it vizuri nijue hii itaendea nani. So when I called Kaka nikamwambia niaje kuna hii song iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
Ananiambia sasa iweke hivi. So I used to send him, namwambia hebu sikia hiyo iko aje, ananiambia iko sawa, sasa hapa weka hivi, hapa weka hivi. So we fine tuned it hapo kwa WhatsApp until tukapata the correct one. Alafu sasa akaniambia niaje na kuwekea verse. Actually akiweka hiyo verse he was in the middle of rehearsals za the launch.
Okay.
But sasa hiyo nilimwambia hiyo sasa hiyo ni shughuli yako. Mi hainihusu, wewe niwekee verse. Find time. Wewe ni msanii, find time hapo katikati ya busy schedule.
Uniweke verse.
Weka verse hapo bana, acha maneno mingi. So and he did that.
Okay.
Katikati ya mambo yake mingi aka find time akaweka verse. Then immediately after his launch, alimaliza launch yake I think kama hii wiki hivi. Tuesday tuko naye kwa location tuna shoot video. We did the video and we've been pushing it pamoja because also challenge kubwa inakuanga niliona kwa industry yetu is when you do a song with someone, you find yourself when you're pushing and marketing for the song, you are alone. Hadi unajiuliza, okay, na mbona tulifanya hii collab?
Na wewe kama hautakuwa na mimi.
Inafaa kuwa ni joint custody. The same effort I'm putting, you are putting.
It's true. It's true.
Because if it becomes big, benefits both of us.
Okay.
Si ati itakuwa tu ni mimi na benefit.
It's true.
So alishow up na akaeka effort and he's a great guy. He's an amazing guy. More respect to King Kaka. So we did the song, released the song like 10 days ago. I think, is it 10? Wednesday it's when it's clicking 2 weeks. And it's performing vizuri sana.
Oh, okay.
Can check it out. Rise on YouTube, RYSE. Basically that means reaching youth for self-improvement and empowerment. So it has a meaning.
Again, it means rise.
It means rise.
Rise and then but reaching youth?
For self-improvement and empowerment.
Aha.
So that's the whole, it's a movement.
Okay.
Tunataka tu kwenda tukiona vile
The movement is called Rise.
Rise Global Inc on Instagram.
Okay.
Tunataka kuona tu vile tunaweza Punguza check engines zenye ziko kwa vichwa za watu. Heri ubaki tu unahitaji maji ya wiper. Baki Tutoe check engine, we baki tu na maji ya wiper, coolant, vitu unaweza jiekea, lakini hizi major, if we can deal with them, well and good.
Check engine mtoe, mazee. Alright. So the movement, are you the owner of the movement, the founder of the movement?
I'm the representative here.
All right.
Yeah.
All right. Who else is there? King Kaka yuko?
Not really.
Okay.
Ni mtu tu nilitaka kuwork naye.
All right.
Nikaona since he advocates for the same thing, wacha King akuje asaidie kuongea na vijana.
All right. Na hii story yote unafanya, hizi bidii zote unafanya, bro. Na ulikuwa umesema juzi, nimeona story yako katika Mpasho ukisema uligonga chini sana katika science shuleni, high school pale, tena ilikuwa high school ilikulemea kabisa.
Unajua That is my past. Don't judge me. Don't judge me for my past.
Nilikuwa nacheki story yako pale, nikasema Mpasho uliconfess ilikupiga mbaya.
Wacha nikwambie Unajua
Sasa uko na akili mingi sana.
Many people many people will not be proud of their past.
Ama wewe ni street smart.
And kuna line moja tena, okay, napenda tu line mingi, wacha niseme ingine.
Sema.
Kuna line fulani napendanga ya kusema that I fear working with people who don't like failing. I love failures, people who fail in life, because failing ama failure is a way of progression. Huyu mse alifail na hakuacha, bado aliendelea.
True.
Aliendelea. People who fail and disappear because of what society may normalize. Niko sure you have people who they appear when they are winning and when they are failing they disappear.
It's true.
Mi sipendi hawa watu. Like you failing and being on the front line is an encouragement on its own. Na nataka kuwa na we mwenye una fail proudly na unaamka kesho, you pick yourself up, you dust yourself and you go on.
Failing proudly.
I love those kinds of people. Me, I failed back in high school. Amesema I'm not ashamed of it. It's a life nilipitia. Because ilini teach that there is more in life. There is more in life than what you get from school.
True. Very true.
Shule, sitaki kuiweka kiukristo sana, lakini juu mi ni Mkristo. Tunaambianga school will only offer you knowledge. But God anakupatianga wisdom ya kuisustain. So when you come with me with knowledge, mi niko sawa, we come na knowledge yako. Alafu sasa tupatane mi na wewe na wisdom God amenipatia. Because journey zetu ni different. There are people who are book smart. There are people who are, hao ni product ya street university. Street imewafunza hapa. Because now no one is marking your exam. Ule mtu ana mark exam yako ni results. Ukisema unafanya ABCD umefail, sasa hiyo ndio result yako. But if you succeed, wewe ni mtu tunataka kuemulate, wewe ni case study, wewe ni mtu tunataka kuemulate kwa society.
True.
So there are those kinds of people. There are those people who like depend fully on education na wanasoma na by all means, so many. Mi kwanza na encourage msome sana. Tunawahitaji.
Waliosoma pia tunawahitaji.
Tunawahitaji. Juu kama anahitaji accountant, nahitaji lawyer.
Yes, it's true.
Sitachukua lawyer ati mwenye ni street smart. Nataka ule mwenye ni book smart.
Mwenye book smart bwana, amesoma bwana. Anajua sheria.
Mwenye kotini anaweza refer to article fulani kwa constitution.
Atakulinda.
Si mtu atasema unajua law za street zinasema,
Haitakusaidia hiyo.
Hiyo iko kotini. So weka unaweza soma, soma.
Soma.
Tunawahitaji sana nyinyi wenye mmesoma. Na pia nyinyi mnatuhitaji sana. Because mi husema if you are my friend and I cannot use you, then you don't need to be my friend. Mi natumianga marafiki zangu vibaya sana. Mbona wewe ni rafiki yangu? Nikikwama tu kidogo nahitaji kitu fulani, I will use you as my friend. That's the reason you are in my life. For me to use you.
It's true.
Na wewe ni rafiki yangu na unaweza nitumia.
It's true.
Nitumie hivyo vile unataka. That is life. We cannot all be the same. So hawa watu wamesoma wanatuhitaji, si wenye tujasoma.
Kweli.
Sisi wenye tumesoma tunawahitaji.
Kweli.
Hivyo ndio life iko.
Na maisha inaendelea namna hiyo. Before you leave, you've done this music thing for almost now. Now 13, 14 years?
14 years.
Umeniambia?
Professionally 14 years. From 2012.
Professionally 14 years umeipiga katika industry, katika gospel. Na umestick na gospel kuanzia day one mpaka leo hii. Well, kuna vijana wengine pia walianza wakatoka toka hapa na pale.
Motivation.
Motivation ilibadilika.
Motivation ilibadilika. Walikuwa motivated by nini? Unaweza kuambia kijana mwenye yuko saizi katika gospel industry, nini imekushikilia mpaka leo hii, HopeKid?
I think understanding your call and knowing and staying committed to it and knowing nani amekuita.
All right.
You see, ukiitwa na watu, vile nilisema in the beginning of the interview, ukiitwa na watu utafanya kitu wanataka because wana control income yako.
True.
Wana control whether you want to trend or you don't want to trend. They are control. If you give people too much power, eventually they will control everything you do. So mimi control yangu, mi wambia msee, control yangu mi nilipe God. So God is the one who controls what I do. I will sing gospel not because of money. Kila mtu anakwambianga, ukipata na watu walitoka watakwambia, "Ah, gospel haina do, amesota." Ambia kina nani? Mimi
Wewe hujasota.
niko sawa.
Wewe uko sawa.
Unaongelea kina nani specifically?
Wewe uko sawa.
Wenye wanaimba hiyo gospel na wamesota. Because you cannot judge again.
But is it the gospel that is giving you money?
Yeah. Mimi si hapo ndo nilianzia.
Pesa yako No.
Hapo ndo nilianzia.
No. Lakini hiyo pesa unasema uko nayo ni ya gospel?
So hapo ndo nilipata pesa ya foundation ya what I'm doing now.
Oh, hapo.
So au vile walipata yao wakulei foundation, walikula. Sasa wameenda kutafuta ya foundation place ingine na wakikula hiyo itakuwa mbaya. So ni ujitume tu avoid till number in the near future.
Ujitume wa avoid till number na paybill.
Juu Wakenya watakuchangia, lakini watakuchangia mara mbili.
It's true. It's true. Mara moja.
Na pia wakikuchangia wanataka kujua umepangia nini hiyo pesa.
Mchango yao.
Wanataka kuwa updated. Na wanaweza kuchangia leo na kesho wakugeuke.
Unakuwa mali yao.
Like the story, I saw a very sad story of that guy called Kaluma Boy. Now people turned against him. Hadi niko like, kwani mkimchangia mko mnataka grow? Yes, mlimchangia, aligrow, now he's doing things his own way. Tena amfurahishwi na hizo vitu.
Mko mnataka aje kwani?
So huwezi furahisha mwanadamu.
It's true.
So you follow your call, do whatever you have to do, but the bottom line is, if God is the one who called you, manze, serve God. Wachana na hizi story mingi za world. Wachana nazo kabisa.
All right. During your journey as a gospel artist, unaweza kusema blunder gani kubwa? Forget about the 2019 story. Blunder gani kubwa ambayo katika gospel industry, katika journey yako ushai kufanya?
I think generally, hata si gospel industry, is anyone who is in the entertainment, financial.
Financial,
Do, like tulianza kuguza do tukiwa very young, like 18, 17 years old tulianza kuguza ganji mrefu. Hatukuwa na wisdom ya what to do with the money. We were not financially literate. Tulikuwa tu mafala. But street ikatufunza one thing, that when you touch money the first time, you always lose it. But when you touch it the second time, ah, bro, iendangi. Iendangi. Now you are wise and you are smart enough. Because unajua nao nikimess, niko on my own.
It's true.
So I think ilinifunza hiyo that respect do. Mi naweza sema tu hiyo, respect do.
Respect do.
Heshimu tu pesa. Pesa ni kitu.
Kwani pesa kubwa umepoteza ni ngapi?
Ah, nimepoteza do hapa nje.
Ile tu Yani ile tu unasema sasa hii ni ufala gani nilikuwa nimefanya surely?
Like doing the wrong kuna time ulikuwa unapata do, umetoka show, umepigwa so mbili, 150 imeenda kwa luku.
150 imeenda kwa luku.
Ah, mi nilikuwa na spend kwa luku mbaya sana.
Ulikuwa unapiga?
Nilikuwa na ile kitu ya nikitoka show lazima nikuwe na vitu zitanikumbushanga hiyo show.
Hii luku ilitoka kwa ile show.
I still have the same tradition, like whenever I do a business or anything nimelipwa, I have to buy something with a part of that money for me to be able to remember. So the only way mi tracking progress yangu, naonanga ilikuwa deal fulani, ilikuwa deal fulani, ilikuwa deal fulani. So hivyo ndo nimeweza. So those are the, you see, we thank God because of material stuffs. So since sisi ni wanadamu na hizo ndo zinatukumbusha. Kiona thermos nakumbuka nilipiga shughuli fulani ya NCBA Bank, kabuy thermos. God ni mgreat. So ndaanza kuthank God based on what I see. Because most of time ukianza kuwasema
Lakini 150, bro, out of 200.
Nilikuwa na spend kwa luku na mi ni mse wa legit.
Wewe ni msi wa legit.
Legit.
Wewe ni msi wa legit.
Legit. Kuna msanii aliimba akasema, ka unajua ni imbo, mbona unanionyesha logo? Usinionyeshe logo na unajua tu si legit. So
Legit hauoneshani. Mtu akiona tu Inajianika tu.
tunajua. And then Taste yangu ilikuwa ni expensive kidogo because me, I don't wear shouting brands. Ati ile tu imepigwa tu kilogo hapa fulani kia kitu fulani. Mi hata utanipata tu na T-shirt tu fulani ya brand kubwa plain.
Yeah. Imetulia tu.
Kiingia kwa mtandao wangu na T-shirt wa black, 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 white, white, white. Like, I don't wear those hizo vitu zenye tushakuwa mambuyu.
Shouting brands. It's true.
Tushakuwa mambuyu.
It's true.
So I think biggest mistake ni do. And also to the new generations of wasanii, tumeona downfall kubwa ni do, mihadarati. And it's so sad that we've had so many big artists and then sha, they are nowhere. Tunawachangia, wako kwa street. Kenyans are saying, "Hey, let's help them," because they were presented with an opportunity and then they did not have the right mentorship to channel them towards the right direction. Sisi, we thank God we had it. There was a very interesting thing Mulei was doing called Groove Camp.
I know.
Those who know Groove Camp.
Yes.
Groove Camp tulikuwa tunapelekwa na tunaletewa coaches, different coaches, financial coaches, investment coaches, branding coaches. Like tunaletewa all those people. Sisi hatukuwa tunajua wanaletwa kwa nini. Maze sisi tulikuwa tunajua hizi ni mavacation. Nasikia hapo sijui CEO wa Safaricom anakuja kubonga, unajua lazima angekaa mabonge. Si angekaa mtu tucheze ball na yeye na ishie. So those times we did not know what Mulei was doing. And hii ni story mi huambia wasee sana that tulikuwa tunainstalliwa knowledge fulani enye after 5-10 years itatusaidia. That is why until today ni ngumu usikie kuna msanii alikuwa anapiga gospel hiyo time ako position amewekewa till number anachangiwa na community ama society.
True.
We were taught how to manage funds.
Yeah.
We were taught how to build brand, reputable brands. Tulifunzwa how to handle money. Tulifunzwa so many things that sahii ndio zinatuserve, hizo ndio zinatuokoa. Otherwise tungekuwa kai jeshi ingine, because you can make a hit song, anyone can make a hit song.
True.
But how do you flip the hit song? How do you convert it into money?
That's where the magic is.
Hapo sasa ndio usanii na mwanabiashara inaingia.
Yeah.
Because sahii I'll give you an example. Kama kuna watu wako na mahit song mingi, it's the new generation.
It's true.
But hiyo hit song ikipata tu msee mmoja wa hii mbogi yetu, ati ipate mtu kama Mr. Seed, ndio mtajua hit song inaweza badilisha maisha ya mtu. Alikuwa dry for a while until apate dawa baridi. What did he do? Si alibuy land na akajenga.
Na hiyo song moja.
Akipata ingine wadhani atafanya nini? So hit song iko na power if you know how to convert it into money.
Okay. Yes.
Iko na do.
Yes.
Those people who know the power of a hit song, they know. Na wanakwambianga if you are smart enough and know how to convert a hit song into money, bro, uko blessed.
How do you do that, bro?
Hiyo ni mtalipa siku fulani hapa nifanye coaching fulani. Ndio maana nashindanga na hizi material masaa fulani. But it's something I'm very passionate into, having a discussion with the new age artist.
Okay. Okay. Yeah.
Niwakalishe tu chini, niwafunze the things I've picked up over the years.
Over the years, yeah.
One, in terms of branding, marketing your product or marketing you as a...
Unadhani watakusikia, bro?
Wakinisikia wasinisikie, uzuri ni nimewaambia, because it has worked for us.
Yes. Yes.
Sisi ni case study.
Yeah.
Like Bahati ataamka aseme amenunua nyumba na usanii.
Mliwatangulia. Yes.
Sida amejenga nyumba na usanii.
Yes.
Willy Paul anaendesha Range na usanii.
Yes.
Guardian Angel si ni msanii. So there is something we know.
Yeah. Yeah.
Now crossover on the other side, and I'm not hating or saying this out of a bad heart. Crossover to the other side.
Yeah.
Now nifanyie hiyo account nimekufanyia ya ipande ingine ya watu walikuwa na sisi hivi kwa secular.
Kule kwa secular. Ah, wazito kina Bien wala kina Nyashinski, they're doing very well.
Wako nasema hii age yetu, hii generation yetu.
Oh, age yenu. Ah.
Usiniambie kina Nameless, kina generation yetu.
Oh, age yenu, generation yenu. Generation yenu ni kina nani, by the way?
That's the point. Now
Katika secular generation yenu siwajui sana.
wako wengi.
Mbona siwajui sana katika secular?
Wako wengi. Mimi sitaki kutaja name juu tena ndamka kesho nipate mtu anani address na shindwa kwa nini unani address?
Hebu nikumbushe na wawili. No, sio hao tunasema.
But we've had so many big songs za from secular in that time, and wase wamemess up na ganji because discipline ya do is very important.
Yeah.
Mi nasema hivi because mimi kwanza ndio nilikuwanga the most indisciplined. Nilikuwa nayo nikipata tu luku Nikipata luku, kwanza dye kidogo inimalizie pesa.
Ni hivyo.
Dye ya maroon ilikuwa specific. Nilikuwa na dye fulani tu, I think ni mimi nilikuwa nayo Kenya, juu nilikuwa naweza ingia kwa swimming pool na ni swim na ifade. Unapakangwa sahii, ingia tu kwa maji kona chloride hivi, unaiacha yote hapo kwa maji. So nilikuwa na invest na vitu zingine hazi make sense, but it's part of learning. So I learned and we thank God for Groove Camp, thank God for what Mulee did for our generation, and it's something I'm passionate about doing entirely for the new breed artist. Tuweze kuwakalisha chini, tuwapatie tu one on one, tu masterclass one on one on how to do these things and how to
That's a very good idea. I hope it happens. I hope vijana pia watajifunza. I hope itawasaidia katika siku za mbele. So we can say right now that Rise is your first song this year? Is it your first song this year?
Yeah.
2026?
Yeah.
So do you have plans kuachilia zingine ama?
Yeah. Actually, I'm working on an album with Mavo. The funny thing, kila mwaka mi work on an album. Naenda tunafanya album na Mavo alafu namuachia. Anakuanga amejaa ngori na hiyo story. Ambia niaje na come tuna do album. We do like 10 songs, alafu hiyo story mi naachana nayo, naendelea na maisha yangu. So sahii tena nimejipata niko the same same place. Sasa nataka kudo album. But this time I will do finish it. Alafu mwamke tu siku moja pa nimewapiga hapo 14 tracks zangu za kucelebrate the 14 years I've been into the entertainment.
Into the industry.
Yes.
Amazing. Thank you so much, HopeKid the General.
Anytime. Asante.
Asante kwa muda wako leo ndani ya AMTV. I appreciate and I wish you all the best, my brother.
Nashukuru sana.
Tena kwa mpigo zaidi. That's what's up. Thank you pia for watching, by the way, AMTV. Please subscribe. Keep on subscribing, keep on sharing, keep on liking, alafu commenting pale. Next episode nitakuwa na check hizo comments kwa mpigo tena zaidi. I'm your chairman, Alex Mwakideu. Until the next one. Salute kwako mtu wangu.